Lakini mimi huhadithia historia ya Tanganyika, historia ya wazee wetu, kama vile wale watu wengine nawataja, kila mtu anawajua na huwa nawachanganya wasikilizaji wangu, watazamaji wangu. Kuna mtu ameniuliza katika ile video ambayo nazungumzia Waislamu na BAKWATA, ananiambia nasema Schneider Abdullahi Plantan alikuwa ndio mwandishi wa Sheikh Hassan bin Amir. Huyu Schneider ni nani? Kwanza jina lenyewe maana alisikia la Kijerumani, alafu anaambiwa huyu alikuwa mwandishi wa mufti wa Tanganyika Sheikh Hassan bin Amir. Huyu Schneider ni nani? Sasa naona ngoja kidogo niwaeleze huu ukoo wa Plantan, mchango wao katika historia ya Tanganyika na katika mengi, katika Aljamiatul Islamia, katika African Association na katika TANU, na katika kupigania uhuru wenyewe wa Tanganyika. Schneider Abdullahi Plantan ni mtoto wa Chief Mohosh Shangaan kutoka Afrika Kusini. Baada ya Wajerumani kuvamia Tanganyika na kupata upinzani mkubwa kutoka kwa watu kama Abushiri bin Salim Al-Harith na kutoka kwa Mkwawa, na huyu Abushiri ndo alimsilimisha Mkwawa, na Mkwawa akachukua jina la Abdallah, kusema kutoka kwa Chifu Abdallah Mkwawa. Wakaona hawawezi hapa kuituliza nchi hii, lazima wapate jeshi kubwa. Kwa hiyo Hermann von Wissmann ambaye alichaguliwa na Bismarck, mtawala wa Ujerumani, kuwa atengeneze jeshi ambalo litakuja Tanganyika hapa na lipambane na hawa machifu ambao walikuwa wanapambana na Ujerumani. Kwa hiyo Hermann von Wissmann akaenda kijiji kimoja Mozambiki kinaitwa kwa Likunyi, na chifu wa pale ndio huyu Mohoshi Shangani. Na ukisoma mswada wa kitabu aliouacha Kleist Abdallah Sykes, mle anasema kuwa Wajerumani wakiwakilishwa na Hermann von Wissmann waliwekeana mkataba na Chief Mohoshi wa Kwalikunyi kuwa sisi tutatengeneza jeshi hapa, tutalichukua jeshi mpaka Tanganyika na tutapigana na Watanganyika kule. Wakati huo jina Tanganyika ilikuwa bado ni German West Africa, na tukishinda nchi ile tutatawala sisi na nyinyi. Huu ndio mkataba ambao anasema anahadithia Kleist katika mswada wa kitabu. Na wakati vita hivi vinapiganwa, Kleist alikuwa bado mtoto mdogo, lakini haya yote haya alikuja kuelezwa na baba yake mlezi huyu Chifu Mohoshi Shangani. Baada ya Tanganyika sasa German East Africa kutulia na Wajerumani wakawa sasa wameshika serikali yao bila matatizo. Na walifanya nini Wajerumani? Walichofanya Wajerumani, huyu Chifu Mohoshi wakamfanya ndio mkubwa wa majeshi yote yale ya Afrika hapa Tanganyika, na huyu bwana akabadilisha jina akawa anaitwa Afande Plantan. Sasa Afande Plantan amekufa 1914 wakati wa vita vya kwanza. Wajerumani hapa wanapigana Waingereza, na alikuwa na watoto. Wa kwanza alikuwa Thomas Plantan, wa pili Schneider Abdullahi Plantan, na watatu Ramadhani Machado Plantan.
Sasa ukitizama ya majina, Schneider jina la Kijerumani ile, Thomas ile jina la Kiingereza ile, na Machado, Ramadhan Plantan na Machado ni jina la Kiportugizi. Lakini wakati ule pale Mozambiki walikuwa wanatawala Wareno, na ile jeshi lilikuja mpaka, walikuja na manuari mpaka Pangani. Kuanzia pale Pangani ndo sasa wakaanza kampeni dhidi ya maadui sema ambao ndio walikuwa wazee wetu sasa hapa, machifu. Pigana na Bushiri bin Salim, wakamkamata wakamnyonga. Pigana na Mkwawa, fanyika historia ya Mkwawa, kenda pigana na meli. Baada ya pale nchi ikawa shwari. Sasa hawa watoto watatu hawa waliishi Dar es Salaam, wote wana historia kubwa sana. Mwalimu Thomas Plantan yeye alikuwa katika mwaka wa kati ya vita pili vya dunia vile ndio alikuwa rais wa African Association, na Schneider yeye katika vita vile vya kwanza vya dunia alipigana pamoja na Kleist ndani ya jeshi la Ujerumani dhidi ya Waingereza. Na ukisoma msora kitabu wa Kleist ni kuwa walianza mapambano Mwele Juu Tanga, baki Waingereza waliingilia kaskazini Tanganyika, Taveta huko, wakavuka mpaka wanakuja kupambana na Wajerumani huko. Ukifanya kisa kirefu kifupi ni kuwa alipokufa Afande Plantan hapa Dar es Salaam mwaka 1914 na amezikwa makaburi ya Ilala pale karibu na Ilala Stadium, kuna makaburi upande wa kulia pale pale ndio lilipo kaburi la Afande Plantan pale lilipo. Na mimi mpata kunihadithia mjukuu wake Bi Maunda Plantan, anasema tulikuwa sisi tukenda kila mwaka pale kufanya dua kwenye kaburi la babu yetu mzee Afande Plantan. Sasa hawa watu wanashangaa, wengine wanauliza hawa walikuja huku Waislamu? Hakika walikuja Waislamu, kwa sababu katika wale waliokuja mwanzo na von Wissmann hapa alikuja huyu Kleist Sykes, baba yake Sykes Mbwani, yeye alifia wakati tumeshamaliza vita vya Mkwawa, alikufa, alichukuliwa na maji mto Ruaha. Alikuwa na ndugu yake anaitwa Ali Katini, na Bwana Ali siku zote alikuwa akinikumbusha akisema, mimi jina langu hili nilopewa Ali ni jina la ndugu ya baba yangu, baba yangu mdogo akiitwa Ali Katini, na alikuwa kipofu. Huyu baada ya Wajerumani kushindwa vita vya kwanza, walikuwa sasa wanakimbia, waliingia wakati wote tena ni von Lettow-Vorbeck huyo, walikuwa wanaingia nani, wanaingia, walikimbilia kusini, wakavuka mpaka wakaenda Mozambiki. Sasa Schneider yeye ndio aliyesimamia baada ya vita vikuu vile vya pili vya dunia kuwa hii African Association, hawa wazee wakatoa taa, hawa wazee waachie uongozi, wawapishe vijana. Yeye ndo alisimamia hii, lakini historia hakuna mahali popote ambapo wameeleza kisa hiki, na alifanikiwa, na ndiyo mwaka 50 taa ile ikachukuliwa na uongozi vijana. Rais akawa Dr. Vedasto Kyaruzi, Secretary Abdul Sykes, kulikuwa na Sheikh Hassan bin Ahmed pale katika kamati ya siasa, kulikuwa na Hamza Mwapachu, kulikuwa na Steven Abdallah Muhando, John Rupia na Hamza Mwapachu. Sasa Schneider huu ndio mchango wake, na hawa wote walikuwa wanatoka Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, kwa sababu Aljamiatul Islamia fi Tanganyika hii ilikuwa imeanzishwa na baba yao Kleist Sykes. Kleist Sykes na Afande Plantan hawa ni ndugu toka huko walikotoka, wameoleana. Sasa unaiona hii connection. Kwa hiyo mtu usishangae kuwa Schneider Plantan akaja kuwa mkono wa kulia wa Sheikh Hassan bin Amir. Sijui kama nimeeleza vizuri na watu wamenielewa. Halafu sasa Ramadhani Mashado Plantan ye amekuja Tanganyika mwaka 1905, mtoto mdogo amekuja, katokea kwao, alikuwa kishazaliwa babake wakati anakuja huko, yeye kishazaliwa huko. Huyu ndio Mwafrika wa pili kuwa na gazeti. Na Schneider Mashado Plantan yeye alihudhuria mkutano wa kwanza wa tano anatoka uhuru, ambao si zaidi ya watu 20 walihudhuria, na gazeti lake lilikuwa linaitwa Zuhura, ndio gazeti la kwanza kuwaeleza Waafrika kama umepata kiongozi mtu mpya katika taa, jina lake Julius Kambarage Nyerere. Sasa niliona kidogo nieleze haya lau kama kwa mukhtasari tu, labda watu wanaweza kupata picha kuona zile siasa za wakati ule mjini Dar es Salaam zilikuwa zinakwenda vipi. Na wakati wa vita vya pili, huyu Schneider Plantan, huyu Wajerumani walimkamata, nani Waingereza walimkamata wakamfunga Mwanza kisiwani, kwa sababu alikuwa anatembea mjini anasema, Wajerumani hawa, Waingereza hawa, naweza kupiga na Wajerumani hawa, watapigwa hawa. Hawakupendwa Waingereza, wakamkamata wakamfunga. Na sifa moja ya Schneider ilikuwa ni ujasiri. Schneider wakati baada ya uhuru tena, mashehe watu wanasema tena matatizo ya kuchanganya dini na siasa, yeye alikamatwa na akawekwa kizuizini kwa amri ya Mwalimu Nyerere.